Msikilizaji wangu, nakusalimia John tena. Mimi naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Ukifika Githurai stage utaenda mwendo wa 200 meters from Progressive, utaona petrol station inaitwa Amike Petrol Station. Utaona kibao yangu ya pale kwa barabara tukiwa na Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a, who is my boss wa Christian Foundation Fellowship. Ukiingia mahali pale utaweza kuona kanisa letu kubwa pale la ghorofa. Tumekaribisha siku ya Sunday kuanzia saa 2 mpaka saa 7 kamili. Ukija mahali pale tupata kubarikiwa. Na katikati ya wiki ukitaka kuniona unaweza kuja Monday, Wednesday and Tuesday kutoka saa 3 mpaka saa 5 for only 2 hours, na Mungu ataweza kubariki. Wiki ya leo nataka tuongee neno kuhusu ufalme wa mbinguni, na Bwana Mungu ataweza kutubariki. Tutasoma kitabu ya Luka mlango wa 11 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Wengine hawatakuwa.
Kitabu ya Luka mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 kuhusu ufalme wa mbinguni.
Hautakosa mtu wa kukosa maisha yako, aidha ni kwa nyumba yako, aidha ni kwa shule, aidha ni kazini, aidha hata hapa kanisani tu.
Maandiko inasema hivi: Then he was praying in a certain place, and when he stopped, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John taught his disciples. And he said to them, When you pray, say, Our Father who is in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, your will be done here on earth as it is done in heaven. Unapotazama hiyo andiko vizuri na hiyo maombi Yesu Kristo aweza alifundisha wanafunzi wake baada ya kuona kwamba wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunzi waombaji sana. Sasa wanafunzi wakataka kujua kwamba je, na sisi tunafaa kuomba namna gani? Unajua kuna maombi ambayo unaweza omba iwe haina uzito kwa maisha yako. Maombi ni mazuri, maneno ni mazuri, lakini haina uzito kwa sababu haulengi pahali. Kama kwamba ukikata nyoka, ukate mkia nyoka, itaendelea kukua tu, na wakati shetani anasikiza maombi yako, anasikiza uzito, una connect na nani? Na unaona kwamba wakati yetu Yesu alikuwa anafufua mtu au alikuwa anaombea mambo, jambo la kwanza alikuwa anasema kwamba Father, alikuwa na authority above him. Kama mimi niko na authority above me, Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation for, he is my boss, he is my authority above me. Kwa hivyo ile mapepo ambayo ingekuja kuniataki mimi, kabla ya kuja inataki yeye, na kwa sababu ako na nguvu mingi, mimi nakuwa sina vita. Ni kwa sababu authority that is above me. Ukisoma kitabu ya Samueli wa kwanza utaona kwamba wakati David alienda kuapproach Goliath katika vita, aliambia Goliath, I am going to come to you in the name of the Lord God of Israel.
Huko jangwani, tukufe na njaa, ulituleta jangwani, kaburi zetu sio mahali hapa, ziko huku, kwani hakuwa na kaburi katika Misri.
I'm going to come to you in the name of the Lord.
Moyo wa Musa ukawa na uchungu mwingi sana, akawa mtu ambaye ni mwenye
Kumaanisha kwamba behind David, God was standing there. Na every move David was making, God was making a move together David akiwa nyuma yake. Na maandiko inasema kwamba alikuwa anapatia David instructions. Na wakati Daudi aligonga na mawe Goliathi, physically ukionga mtu anafaa kugonga na nyuma. Baada ya kugonga na nyuma alianguka na mbele, akasema kwamba I bow, kwa sababu Mungu wa Daudi alikuwa nyuma yake amesimama, authority yake ilikuwa imesimama. Na unaona kwamba wakati Yesu alikuwa anaomba maombi, jambo la kwanza alikuwa anasema kwamba Father, ana connect himself with the source of his power, anajiunganisha na nguvu ya uweza wake, anajiunganisha na Baba ambaye ako na nguvu ya uweza wake, anajiunganisha na mamlaka. Na wakati wote umekosa mamlaka katika maisha, katika maombi yako, inakuwa ngumu sana kuweza kufika kilele cha baraka. Ndio kwamba wakati Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake alisema kwamba anytime you pray, unafaa kuomba Baba yetu aliye mbinguni, jina lake litukuzwe. Una connect with the Father. Na ukiangalia these mainstream churches, kanisa kama la Catholic Church, utaona kwamba wakati wanaomba anasema kwamba Baba yetu mtakatifu aliye Rome au aliye Italy, kule ambao Rome yuko, wana connect na huyo baba. Hata kanisa la Independence wanasema kwamba tukumbuke na tuombee archbishop wetu fulani, wana connect na baba wao ili wanakuanga na authority. Na ndio sababu unaona kwamba mtu kama yule vita, anapoingia katika vita, maombi yake inamsaidia, vita yake inakuwa connected. Hata Joshua mwenyewe unaona kwamba wakati alikuwa anaenda vita, alikuwa anakisha kwamba katika hiyo area anapigania, Musa ako juu ya mlima. Angeanza vita mpaka Musa awe juu ya mlima na mikono ya Musa imeshainuliwa juu, ili wakati ameanza vita anajua kwamba kuna connection, kuna flow ya mambo inatendeka. Na Yesu akifundisha our Lord's Prayer, Baba wetu aliye mbinguni. Ye alisema kwamba anytime you pray, jambo la kwanza una connect na Father, our Father what in heaven. Jambo la pili unasema na ufalme wa Mungu kuje, kingdom. Pahali kuna kingdom kuna mamlaka. Hakuna kingdom haina mamlaka. And that's una kwamba hata wakati president amechukua katika serikali, unaona kwamba anakuja na the agenda zake, anaendesha, akikwisha, akimaliza mwingine anakuja na agenda zake na anaendesha serikali kulingana na maoni yale Mungu amempatia au kulingana vile yeye mwenyewe anakosa, ako na authority. Yeye ni mkuu jeshi mkubwa. Is in charge of the armed forces. Now siku moja Yesu akapatana na mtu mmoja alikuwa mkubwa wa majeshi, alikuwa the centurion, na in the book of Luke 7:7 na inasema kwamba huyo mtu alikuwa na mtu wake alikuwa mgonjwa, na ule mtu alikuwa mwerevu, alikuwa anajua kwamba the protocol ya mambo, na kuna protocol katika maombi. Anytime you pray na miss the protocol ya maombi, utaona kwamba ile maombi yako haijibi, kwa sababu kuna areas katika maishani mwako you have missed the protocol ya maombi, na katika ile protocol yako kumiss ile maombi unaenda offside na unakosa mlinzi, unakosa mtu wa kutetea. That's why you must have a father. Jina baba ni jina kubwa sana. It's a very big name. Na it is the only name that does not change. Unaona kwamba mimi naita mtoto wangu baba, naita baba yangu baba, naye anaita baba yake baba. It doesn't matter the age. Inaitwa baba. As long as umekuwa baba, unakuwa baba. Baba yako akiwa hai unamuita baba. Baba yako akiwa hai, your grandfather, naye anaitwa baba na baba yako. Kwa maana that name father has a lot of weight, has a lot of authority. Na maandiko inasema kwamba huyu Santoni, the book of Luke 7:7 inasema kwamba wakati alipatana na Yesu, aliambia Yesu, hauna haja ya kuja kwangu. Alivunja protocol, kwa maana kulingana na kanuni za Israeli, mtu angekuja kwako, jambo la kwanza ulikuwa unamkaribisha kwa nyumba lako, alafu akija kwako unamuosha miguu, then from there unampatia chakula, na basi unaendelea na biashara. Lakini this man hakukubali, alivunja protocol ya Uyahudi, utamaduni wa Kiyahudi, na akaingiza protocol ya kibinguni. And the Bible says Jesus was very happy about this man. Kwa maana aliongea, alifuata protocol, alijua ukuu, alijua nguvu Yesu ako nayo. Na alisema hivi, hauna haja ya kuja kwangu, sema neno moja tu na mfanyikazi wangu atapona. Alimwambia, alichallenge Yesu na akaambia kwamba mimi ni mkubwa wa majeshi, nasimamia kikosi ya majeshi, na nikipeana amri basi inafuatiliwa. Nawe uko na nguvu ya kutosha, peana amri, uko na uwezo wa kuongea neno. Na akasema kwamba speak a word and my servant shall be healed. Nataka niseme jioni ya leo, when you know the protocol of God, when you know how prayer flows from the protocol kutoka kwa Baba inakuja kwako, na the authority Mungu amekupatia, let me tell you, every miracle, that everything that comes upon your life shall be able to handle it. And that's why Jesus said in the book of Matthew chapter number 16 and verse number 7, 7, 15, 17, asema kwamba whosoever believeth in my name, yoyote ambaye ananiamini, anaamini jina langu na anaokolewa, jambo la kwanza nitapatia nguvu ya kukemea mapepo. Kila mtu ambao ni mwaminio, kuna nguvu Mungu amekupatia ya kukemea kila pepo inakuja katika maishani mwako. Haijalishi iko na uwezo gani, haijalishi iko na uzito gani. The moment you connect yourself with the Father, when you pray, miracles and wonders happen, kwa sababu you are operating in the kingdom of God. Mtu yote ako na ufalme wa Mungu, maisha yake inakuwa maisha tofauti. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu unakupeleka vizuri, ufalme wa Mungu unakuwezesha, ufalme wa Mungu unakuongoza. Mtu ako ndani ya ufalme ako na mamlaka, na utumie ile mamlaka kufanya ile kazi angefaa kuyafanya kuwa na ushindi. That's when the Bible says we are more than conquerors in Christ Jesus. Na Yesu aliposikia maneno ya yule centurion Luke 7:7, alisema kwamba katika Israeli sijasikia mtu kama wewe ako na imani kama yako. Na maandiko inasema kwamba ule centurion alipofika nyumbani akauliza kwamba mfanyikazi aliponya saa ngapi? Aliangalia saa wakati Yesu alizungumza, akaambiwa this time, akasema the same, same time alipona, ndio wakati ule Yesu alipeana mamlaka. Nataka nikwambia kwamba siku leo unasikiza jioni ya leo, uko na mamlaka ya kutosha to sustain you in any situation, to sustain you in any condition in your life. Maandiko inasema kwamba hakuna neno litakuja kwako bure. Ukitaka maombi yako ijibike kwa urahisi, jambo la kwanza in the book of Isaiah chapter 43 and verse number 26, Isaiah 43 and verse number 26 inasema kwamba nikumbushe mimi yale mambo ambayo umetenda. Hakuna mtu hana jambo zuri, hakuna mtu hana jambo la kukumbusha Bwana. Na kwa Mungu anasema kwamba nikumbushe mimi Yale mambo ambayo umetenda nami nitakufanyia. Jioni leo nataka uambie Mungu jambo moja ulifanya kitambo, pengine ulisahau, na hata ikiwa ulisahau, kumbuka, ambia Mungu, kumbuka uzuri ambao nimetenda. Daudi alisema kwamba in the book of Psalms 51 akasema kwamba Mungu, kumbuka jambo moja ambalo nimefanya. Aliambia Mungu akumbuka, kwa sababu wakati alikuchukua bibi ya Uria na kalala naye, Bwana Mungu alikasirika sana, lakini akaambia kumbuka jambo moja Bwana. Na hakuna mtu hana jambo moja Mungu alimewahi, hata ikiwa hujaokoka, hata ikiwa ni mtu unakaa namna gani, kuna jambo moja umewahi fanya. Ambia Bwana, kumbuka jambo moja ambalo nimefanya. Abu namba 2 nasema kwamba then I shall come and listen with you. And then point number 3 nasema kwamba basi umwambie hoja zako zile ambao ungetaka Mungu afanye mahitaji yako. Alafu nakwambia, unaambia, Biblia inasema kwamba unamwambia hoja zako zito, reasonable reason, yale mambo umefanya, yale ingefanya ingefaa ubarikiwe. Isaiah akiomba alikuwa na give direction vile mtu anafaa kuomba. Tumeona kwamba Isaiah 43 and verse number 26, jambo la kwanza unakumbusha Mungu yale mambo ambayo umefanya, unaambia Mungu ashuke akusikize, unapeana mambo yale ungetaka Mungu akutendee, na maandiko inasema basi naye Mungu atayapprove, God shall approve it. Kwa hivyo saa ingine unapoenda mbele za Bwana unaanza kulia, hata hakuna kitu nasema, unaanza kuteta. Hakuna haja ya kuteta, kumbusha Mungu yale ambayo umetenda. Isaiah 41:21 na inasema kwamba leta hoja zako zito, yaani jitetee kwa Mungu, jitetee kwa Bwana, kama vile mtumishi wa Mungu Hezekia alijitetea. Maandiko inasema kwamba alijitetea, alimwambiwa kwamba atakufa. Aliangalia ukuta, alipokea unabii kutoka kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Isaya mwana wa Amosi, lakini hakulalamika, hakuteta. Aliambia Mungu, kumbuka yale mambo yote nimefanya. Na maandiko inasema kwamba akaongezewa miaka ingine 15, na Mungu akafanya physical miracles, signs za kuonyesha kwamba yeye amenena. Nami nataka kuongea kuhusu ufalme wa mbinguni. Nimesema kwamba jambo la kwanza, wakati unaomba unafaa kusema Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako uje.
Sasa utakimbia na
Wakati ufalme wa Mungu umekuja, number one, anza kuoperate in the power, in a supernatural power, supernatural authority.
saa ile watakuwa na moyo mpana, moyo mpana. Hata Mungu akufanyia namna gani, hata mzee akuje pale amelala kwa mtaro, lakini baba utambeba na
Ukitaka kuishi maisha chakula tu, hauna anza kuomba sana. Ukiomba hiyo Our Father who art in heaven mara kadhaa unapata chakula tu, lakini hauhitaji chakula peke yake, unahitaji school fees ya watoto, unahitaji kuwa na mashamba hapa dunia, unataka kuwa na vitu ama kufanya kuboresha maisha yako. Ndio hapo unaenda maisha ya kuomba masaa mawili, unakuwa na wakati wa kufunga, wakati wa kupanda mbegu, wakati wa kutoa sacrifice, ili maisha yako isiwe ni maisha stagnant katika maisha all ordinary life. Na wakati ufalme wa Mungu umekuja na umeanza kuoperate in that kingdom, what happened kwamba God gives you power, you will be able to move. Na maandiko inasema kwamba in the book of 1 Corinthians chapter number 4 and verse number 20, 1 Corinthians 4 and verse number 20 inasema kwamba the kingdom of God is not of mere words but of power. Ufalme wa Mungu sio maneno bure tu, ni ufalme ambao uko na nguvu na mamlaka. Unapolinganisha mahubiri ya Yesu na mahubiri ya Yohana, unaposoma John chapter number 10 verse 41, utaona kwamba John 10:41 inasema kwamba Yesu, Yohana wakati alikuwa anahubiri hakuna muujiza hata moja alitenda, lakini maandiko inasema kwamba lakini yale yote aliongea kuhusu Yesu ilikuwa kweli, it was true. Kuna muujiza aliyotenda, kwa maana hakuwa na ufalme. Alikuwa anaongea kuhusu kukuja kwa Yesu, yule ambaye atampatia na moto na with power, spirit and with fire and the spirit and fire. Lakini wakati Yesu alikuja, unaposoma kitabu ya Matthew 1:22, unaposoma kitabu ya Mark 1:22 na kitabu ya Matthew 8:27, utaona kwamba Yesu alipokuja he came with authority. Unapo in the book of Matthew 8 inasema kwamba wakati alikuwa na wanafunzi wake na walikuwa wana maji inaingia kwa marikebu cross over to the other side. Maandiko inasema kwamba Peter akamuuliza Yesu akamwambia kwamba je, hujui kwamba sisi tunakufa? Yesu akaamka kiungwana pole pole tu akasimama akasema dhuruba na zikome. He said the storms and the wind to cease. Asema dhuruba na upepo baharini ukome. Mzee akaendelea kulala tena. Walisema kwamba je, huyu ni mtu, ni mtoto wa Maria na Josefu yule ambaye tumjua kuanzia mwanzo? Hawakujua kwamba ako na authority. Aliwasema kwa lakini he is speaking the authority. Let me tell you my brother, my sister, kinywa chako kiko na authority.
hata kuwa mtu na roho.
When you have the kingdom, you speak with authority.
Baba, inaitwa
Now anytime you speak with authority, heavens pay attention.
how do you sing that song?
Humanity is tremble and the angels, demons follow down when you speak with authority. And ndio sababu unaona kwamba wakati wewe umeokoka na uko na ufalme, unaongea mambo kwa authority, kwa upole tu, lakini hiyo authority inafanya kazi kubwa kwa sababu kuna mamlaka imekuzunguka. Mtu ambaye ako na kingdom ya Mungu, in the book of Exodus 23 Exodus 23 from 20 to 23, utaona kwamba maandiko inasema kwamba yule mtu ako na malaika yule ambaye anamuongoza kila pahali aendapo, anamsikiza na anampeleka pale Mungu angetaka awe. When you have the kingdom, you have got a special bodyguard, an angel who guards you wherever you go. Pale popote unaenda, ule malaika anakutoka nyuma. Chochote unasema Mungu, amini, pale unaenda, malaika anakutoka nyuma na malaika anapatianga nguvu, anakuzunguka. One time nilikuwa naenda kwa barabara, na hiyo barabara nilikuwa napitia ilikuwa katikati ya manyumba, street katikati ya manyumba, na nikaona watu walikuwa watatu mbele yangu na mtu mmoja alikuwa amebaki kidogo. So nilipopita yule mtu, wale watu waka pretend they are moving forward, then all of a sudden waka turn towards me, and then nikawa katikati, na yule alikuwa nyuma yangu akaanza kukimbia pale niko. Nisikia Roho Mtakatifu akiniambia kwamba usiombe mambo mingi, mention the name of Jesus. So alipokaribia nikasema Yesu kwa nguvu. Nikashout. Mungu alikuja, malaika ambao anakulinda, malaika ambao alikuwa pamoja na mimi, anatumianga na wewe na mimi. Akaogesha mmoja ukuta, ule mwingine ukuta, wakaanza kupiga nduru na nikatoroka. Nataka kusema kanisa la Bwana hivi, unapokuwa na ufalme unakingwa, unapokuwa na ufalme unalindwa. Kuna malaika Mungu amepea assignment ya maisha yako. Hata iko kwa kitanda umegonjeka, huyo malaika ukimuita tu, Biblia inasema kwamba na usimkasirishe huyo malaika Mungu amekupatia kama bodyguard yako. Ndio na kwamba ukienda katika pombe ya hizi kwamba ukienda katika machengenyo haya kwa malipa na kuondokea. Na maandiko yanasema kwamba usimkasirishe, kwa maana wakati umekukasirisha ule malaika ni kuondoka, anaondoka, unabaki bure na unakuwa na shida kubwa, tabu inakufuata kimaisha. I declare today by the authority of God in the mighty name of Jesus. Wewe unasikiza siku ya leo, usikubali malaika, msikasirishe, usifanye yale mambo utafanya akasirike akuondokee. Ndio kwamba mara mingi umeokoka lakini you don't miss manifestation kwa sababu yale maisha ambayo unaishi si maisha kamilifu. Ule malaika alikuacha kitambo, na njia moja kujua kwamba malaika amekuacha, unasikia upweke, unasikia condemnation in your heart. Roho Mtakatifu anakasirika, na unasikia kwamba hauna furaha hata kidogo, kwa sababu ile malaika anakuchunga kila wakati amekasirika na amekuondokea, nao mikosi inaanza kuingia maishani mwako. Unasema kwamba niko na mikosi kila wakati. Ni malaika ulikasirisha, yule ambaye anafaa kukukinga, yule ambaye anakuongoza amekuondokea tayari, na kwa hivyo kibali ya Bwana inaondoka. Ukitaka kuishi na kibali ya Bwana, njia zako njia ziwe kamilifu, ujua kwamba uko na ufalme wa mbinguni. Na ndio Yesu anasema kwamba ufalme wa Mungu na uje. Unapoangalia Biblia vizuri, utaona kwamba Yesu aliongea kuhusu ufalme wa mbinguni na akapeana zaidi ya mifano 40, more than 40 parables about the kingdom of God. Akaongea kuhusu about the 12 virgins, the 10 virgins, wajinga watano na welevu watano. Na wale welevu walichunga maisha yao. Mtu ako na kingdom uchunga maisha, mafuta yale Mungu amekuwekea ya kufanya uzae zaidi. Kitabu ya Yohana 15, 15, 16, 15 inasema kwamba na Mungu ndiye amekuchagua. John chapter 16 verse 15 inasema kwamba nami nilikuchagua. Mungu alikuchagua akakutia mafuta ili uzae mara mingi, uzae kwa mambo ya kudumu. Kwa hivyo wakati una ufalme wa Mungu, one of the things that you shall know that you have the kingdom ni kuongezeka. You must grow, you must increase. Mtu ambaye ako na ufalme wa Mungu anaongezeka kila wakati. Watu wakilia wakisema kwamba kuna shida, mtu ako na ufalme, wewe ni kuongezeka, unaongezeka. Maisha yako inakuwa maisha tofauti, una njia zako zinakuwa njia za kupana. I declare today in Jesus name, ufalme wa mbinguni kwa maishani mwako uanze kufanya kazi katika Yesu Kristo, maisha yako iongezeke. In the book of John chapter number 10 and verse number 3 inaongea kuhusu wanafunzi, watoto wa Yesu. Unapokuwa ndani ya ufalme, jambo la kwanza maandiko inasema kwamba Mungu anajuanga sauti yako. Kwa hivyo unapomuita na uko na ufalme, wengine wakiita na wana ufalme hawatawasikiza kwa sababu hao hawajui sauti ya Mungu naye hajui sauti yao. Na maandiko yanasema kwamba wale wako na ufalme, jambo la kwanza Mungu anajua sauti yao, wanafuata yeye naye Mungu anawajua. Unapokuwa katika ufalme, wewe ni mtoto wa Mungu halisi, uko pale karibu na Mungu, anajuanga sauti yako. Saa ingine ilikuwa kule kanisani watoto kama watano walie, wenye watoto wanainuanga vichwa. Kila mtoto ako na connection na kilio ya mtoto yake. Unasikia kila mama ako na connection na kilio ya mtoto yake. Na mtoto ambaye mtoto wake analia, hata akiwa muone, anasikia kwamba kuna kitu, kuna instinct, kuna feelings, anasikia jua kwamba huyo mtoto wangu analia, anachomoka mara moja, anaenda kushughulikia mtoto wake. Hivyo ndivyo ilivyo. When you are in the kingdom, when others are suffering, the eyes of God watch over your life. The Bible says, the book of Chronicles, I think Second Chronicles 16 Or First Chronicles 69 inasema kwamba the eyes of God are moving to and fro looking for someone to bless. When you are in the kingdom, macho ya Bwana itajaribu kulocate where you are. It will make sure italocate wewe pale huko. And that's why in the book of Luke 13, Yesu akiongea kuhusu ufalme na akasema kwamba ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya haradali ile ambayo inapandwa, ambayo ikipandwa haionekani, lakini inakuwa mti mkubwa pale ndege za angani zinakuja kutua mahali pale. Mtu ambaye ako na ufalme wa mbinguni, nataka nikwambia kwamba ni kama mbegu ya haradali, na utakuwa mti mkubwa na ndege za angani zitakuja kutua mahali pale. Pale mwanzo ulikuwa bila kitu, pale mwanzo ulikuwa hauna mwelekeo, lakini kwa sababu wewe uko na kingdom ya mbinguni, wewe uko na kingdom ya Mungu, maandiko inasema kwamba after some time or within a short time utagrow. Haukuwa unajulikana, unaanza kujulikana. Nimwambia kwamba mimi nimefanya kazi ya watchman hapa Nairobi, lakini nilikuwa mwokovu na nikamjua kwamba haifai kazi na itaifanya tu kwa kuvumilia, but one day God ataniinua. Nilikuwa natamani mambo makubwa sana, nilikuwa naongea mambo makubwa, nilikuwa nafanya kazi watchman, kwa maana nilikuwa najua kwamba I am in the kingdom, na Mungu akanisaidia kwa ile kampuni nilikuwa nafanya Kenya Breweries. Bwana akanisaidia, nikatoka hiyo ofisi nikaenda kwa procurement manager, nikasonga mbele kwa sababu nilikuwa in the kingdom. I want to tell you today, there are many people who are suffering because they don't know the kind of power that is which operate in their life. Mtu ambaye ni mwokovu, jambo la kwanza, Mungu amekupatia nguvu ya kutosha to sustain you in any condition in life, in the mighty name of Jesus. Mtu ako na kingdom, hata kuwe na kiangazi. Maandiko inasema kwamba uite Mungu na akuitike. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa kwetu nyumbani miaka ya zamani, alikuwa mzee, alikuwa mama mwokovu sana, mama mzee mwokovu sana. Alikuwa na kanisa moja la Mainstream Churches na akajazwa na Roho Mtakatifu. Na yule mama wakati pastor alikuwa anaomba, alikuwa anasikia maneno inamchonga, anaongea na ndimi hiyo miaka ya zamani. Na kwa hiyo kanisa hakuko kumekubaliwa watu kuongea na ndimi. Kwa hivyo akiongea na ndimi, pastor anakasirika, anasema Raeli nyamaza. Na Raeli baada ya kunyamaza akaongeza sauti. Siku moja pastor akasema hivi, kuanzia leo. Hiyo mama alikuwa anaitwa Rael, alikuwa anavaa tu alikuwa anavaa blanket, hakuwa na nguo nyingine, anajifunika blanketi ndio nguo ndio kila kitu. Na akasema kwamba kuanzia leo akusita kuwa nakupatia mkate na kuletea kwako. Alipomaliza ibada huyo pastor, wazee matajiri waliita Raeli kando, akasema sikiza mama, usikose kuwa na wasiwasi, endea ndani ya roho. Hawakuwa wokovu, lakini walikuwa wanaona kwamba huyu mama pastor haelewi, hata ikiwa hawakuwa wameokoka wale wazee. Wakaambia mpaka ukufe tutakuwa tunafanya bajeti yako. Na huyo mama alikuwa anakula kila kitu, tukahamia kwake kwa sababu hakuna kitu kinakosekana, mikate mahali pale. I was a young boy by that time, but this woman was in the kingdom, akalishwa. That's why the Bible says unapokuwa ndani ya mfalme inasema kwamba come and eat who has no money, but come and buy without money. Mtu anapokuwa katika ufalme, Mungu anakusunguka, anakisha kwamba kile hauna Mungu anakushughulikia. Naomba in the mighty name of Jesus. Yesu hakuongea mambo ya kanisa. He's never nowhere Jesus spoke about the church. He spoke about the kingdom. Alikuwa anaongea kuhusu mamlaka. Kila mtu anapookoka kuna mamlaka unapewa ya kusustain your life, to sustain your children, to sustain your church, to sustain your family. Mtu ambaye ako na mamlaka, hata ikiwa hauna pesa, maneno ambayo unaongea inakuwa ya nguvu ya kulinda wewe, inaweka fence katika maishani mwako. Mtu mmoja alisema kwamba faith is a currency. Mtu ako na imani ni kama mtu ako na pesa. Mtu ambaye ako na kingdom na ako na imani katika Bwana, huyo mtu ni kama kwamba ako na pesa, kwa sababu unapoamini Mungu anaamurisha. Kama vile Elijah alitangaza kiangazi na yeye akaenda kakaa katika kijito. Mungu aliamrisha nyama kila siku anapelekwa mahali pale, na wakati mto ulikauka akaongozwa pale ataenda tende miujiza akule na kae mahali pale. Mtu ako na kingdom. Macho ya Bwana inamtafuta wakati katika hatari.
I want us all of us to commit.
Macho ya Bwana utafuta wewe, inakulocate, unabarikiwa in the mighty name of Jesus.
All of us.
I pray today in Jesus name. Usiwe mtu wa kanisa tu, kuwa katika mtu ako na kingdom. Mchungaji usiwe pastor wa kanisa tu. Enter in the kingdom, upossess the nguvu, uwe na nguvu to sustain you. Maisha yako iwe tofauti. Mtu ako na nguvu, ako na mamlaka. Mtu ako na mamlaka hajali, kwa sababu authority yake iko juu ya maisha yake. Na that's why Jesus never spoke about the church, but he spoke more about the kingdom. Na siku moja akakuta watu kanisani wakifanya biashara, na akakasirika, akasema kwamba the zeal of God is eating me. Ile shauku ya Mungu ndani mwangu inanikula. Akachukua kiboko akaanza kuwafukuza. Walikuwa washirika wa kawaida tu, hawakuwa na mpangilio, hawakuwa wanajua kwamba anafaa kufanya na, hawakuwa na kingdom. Mtu ako na kingdom anafanya maajabu. Yesu alipokuja Mahali hapa. He never preached like John. He just certified John. Alisema John mtumishi wa Mungu. Akasema kwamba John hakuna nabii kama Yohana, lakini yeye hakuhubiri kama Yohana. Alihubiri na miujiza na ishara. Na hiyo miujiza na ishara ikafanya injili yake ipendeke na kila mtu na isonge mbele kwa haraka. Kila pastor is a miracle worker. Kila mshirika, you are a miracle worker. Ombea mtoto wako akiwa amegonjeka atapona. Maandiko inasema ukimwombea ukiwa umesimama, katika kitabu ya Mark chapter number 16 and verse number 17. Hiyo maandiko ni yako. Nasema kwamba unapokubali Yesu, jambo la kwanza Mungu anakupatia nguvu ya kufukuza kila pepo. Uko na uwezo wa kufukuza pepo ya aina yote, either ni ya kansa, either ni ya ukimwi, yoyote pepo na kuna nguvu ya kuifukuza. Kwa sababu hiyo ni maandiko inasema. Alafu inasema unawekea wagonjwa mikono wanapokea, unaongea na lugha mpya. The purpose of speaking tongues. Hii ni jambo watu wengi sana wanaipinga sana, lakini language yote binadamu usikie, Mungu anasikia, inaongewa na binadamu. Any language spoken by human being, God can hear it. Lakini language ambayo ni ya tongue, shetani haisikii. Ni kama una network ikipotea, there's no you can communicate. And the speaking tongues is crucial. Hiyo ni kitu ambayo inafaa to be emulated by everyone. Na when the Holy Ghost comes upon you, anakuja na pocket package of the gift of the Holy Spirit. Unapata wisdom, unapata knowledge, the word of knowledge, the word of wisdom. Unapata the gift of preaching, the gift of faith, gift of miracle, interpreting of tongues, speaking tongues, administration, and many other gifts. I declare to you by the authority of the Holy Spirit ya kwamba desire to be in the kingdom. Mtu ako na ufalme ni mtu tofauti. Maisha yake ni maisha tofauti. Kwa maana utaamrisha mambo itendeke. Si not once or twice nimwambia mambo imetendeka. I want to tell you one time I was coming from Embu to Nairobi. Gari ikakuisha mafuta Embu. I didn't have money. Mungu aliniambia kwamba wekelea mikono engine. Nikaeka. Gari haikubadilisha taa lakini ilifikisha Nairobi. The only problem I made, niliambia Mungu unifikishe kwa gate tu. Kwa hivyo wakati nilifika kwa gate, nikazima gari niweze kufungua gate, kuhurumisha tena gari haikuhuruma. Mungu aliniambia kwamba I am faithful, nimekutoa Embu mpaka kwa mlango yako, na kwa hivyo kesho ujipange. Let me tell you, God is very faithful. He is waiting for us to speak a word and God to perform it in Jesus' name. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. You can give your sadaka on that number niweze kulipa kipindi hiki. Niona pesa imekuwa mingi, niko na kama 6000. Tafadhali tuma sadaka mzuri, tulipe kipindi, watu wengine wapate habari njema na utabarikiwa. Mungu akubariki. Get the kingdom. Let miracles and wonders be your portion from today in the mighty name of Jesus. You have a good night, good time with God. Usiokoke tu kwa mtu wa ufalme. Bye bye. Amen, amen, amen.